Mtazamaji wa Kayungilo TV, mambo vipi? Mimi najua upo buheri wa afya kabisa, na leo Magozi nipo tayari ndani ya studio za Kayungilo Media kwa ajili ya kupiga zile STORYZATOWN, lakini pia kwenye chemba leo tutakuwa tuna Siena ambaye tutazungumza naye kupitia njia ya simu ili tuweze kufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Lakini pia naendelea kukukumbusha kwamba tarehe 28 mwezi huu wa 7 ni fukuto linaanza la maonyesho ya Nane Nane, yani zile sikukuu za wakulima na wafugaji zinaonyeshwa pale kitaifa katika uwanja wa Nane Nane jijini Dodoma, Tanzania. Lakini pia kubwa zaidi ni kutembelea banda la Suma JKT kuhakikisha kwamba unaenda kujifunza mengi, lakini pia kama utapata nafasi ya kwenda kuchukua bidhaa kwao inakuwa imekaa njema zaidi. Maji pekee ambayo yana uwezo wa kukukata kiu yako siku zote huwa nakwambia ni maji ya Uhuru Peak Drinking Water. Juzi kama kulikuwa kuna sherehe Kayungilo,
Mm.
watu wakawa wanajiuliza wapi watapata huduma nzuri ya vyakula. Mimi nikawapa jibu moja tu, ni Suma JKT Catering Service.
Ndio.
Hawa watu hawajawahi kuniangusha.
Na watakuwepo kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 watakuwepo kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Lazima wawemo ndani ya jengo.
Yes.
Hatari.
Yes, hatari sana.
Ya, sasa kubwa zaidi naendelea kukukumbusha kwamba pia jana kulikuwa kuna swala la Mwenge Dodoma mjini, na tulipata nafasi pia ya kumuona Mheshimiwa Mavunde alikuwepo, lakini pia mkuu wa wilaya alikuwepo, Mheshimiwa Shakimweri, lakini pia na viongozi wengine walikuwepo wengi, na kulikuwa kuna kongamano la vijana ambalo lilikuwa linawahusisha vijana wengi zaidi ambao wanakwenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na masuala mazima ya vijana kama vile kuchangamkia fursa, lakini pia nafasi za uongozi, biashara na vitu vingine vingi zaidi.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa mimi natamani tuzungumze kitu kimoja. Unajua wakati naanza kumfahamu msanii anaitwa Siena,
Ndio.
vingi nilikuwa najifunza kutoka kwake, namna ya uimbaji wake, lakini pia namna ya jinsi anavyotiririka kwenye beat.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani unajua kuna msanii mwingine unakuta beat linaenda kivyake, alafu na yeye anaenda kivyake.
Ndio. Huyu mwingine anaenda kivyake, ni sahihi kabisa.
Yes, niliwahi kuiona hiyo sehemu moja pale maeneo ya Sinza.
Mm.
Nikawa najiuliza sasa huyu hajisikii jinsi anavyoimba au anatufanyia makusudi?
Eh. Kwa kifupi tu Siena ni fundi.
Ya.
Eh, mm,
Hilo nakubali kwa sababu vitu ambavyo anavitoa, mfano ngoma moja ambayo alitoa hivi juzi kati inaitwa Yakiisha, ni moja kati ya ngoma ambazo nikikaa nikisikiliza of course inajirudia mara mbili mbili.
mm. Ngoma kali sana ile.
Hatari, hatari sana, kwa sababu kwa jinsi ambavyo level aliyofikia lazima aendelee kutoa vitu vizuri kama jinsi ambavyo ametoa hii Yakiisha.
Ndio. Mm.
Lakini pia kuna ile don't do like this, don't do like that, aliimba na ilifana vizuri sana.
Mm.
Lakini pia kuna ile ambayo aliimba na Kusa
Yes, Eliamshishe.
inaitwa Tunakiwasha.
Tunakiwasha, tunakiwasha.
Bonge moja wa ngoma mule ndani, Kusa naye ameflow vizuri sana, na ukitizama ni Kusa ni msanii mkubwa of course, na Siena kwa sasa tayari ni msanii mkubwa.
Eh, ni kweli. Ah,
Kwa hivyo tukimwangalia kwa level ambayo ameifikia, unaweza ukajikuta ameingia kwenye collab na labda Diamond Platnumz.
yes, inawezekana tena sana.
Kwa sababu tukitizama Diamond kwa sasa hivi anawainua sana wasanii hawa wadogo wadogo kwa kufanya nao collab.
Mi ningependa kupata testi fulani.
Usogee kidogo kwenye mic ili wakusikie vizuri.
Ningependa kupata testi fulani.
Yes.
Maybe angepiga na Zuchu kwanza.
Zuchu.
Ah, I say hiyo ngoma itakuwa hatari sana.
Yaani ingekuwa hiyo itakuwa collab hatari.
I say
Au ile si yeye ndiye angedondoka kule ndani Siena.
ah, hatari. Ah, baba.
Huyo angesema siendi, huyo angesema naenda.
Hatari. Naenda. Ah, I say
Wewe mwenyewe kuliwa nauli wewe.
mimi unaongea na mimi au?
Yaani aisee, usiombe mtu akakulia nauli.
Eh?
Unajua kuna design fulani inauma, alafu unakuwa unajiuliza hivi anakuja kweli au ndo haji?
Au vipi? Eh. Alafu ndo ukuta umepiga mambo yetu alafu unasubiri wewe.
Yes, sasa hapo unajikuta kwamba da, halo, mbona hivyo sasa?
Hatari sana baba.
Sasa moja kati ya kitu ambacho natamani kufanya hapa, nataka nimpigie Siena ili tuweze kuuliza maswali mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na mziki ambao anaufanya, lakini level ambayo ameifikia na collab ambazo anazifanya, tuweze kufahamu kwake zinampa nguvu kiasi gani, lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu Mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Mm. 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 Mm.
Nyimbo ambayo ameifanya Siena Yakiisha, ukisikiliza melody kwa ndani na beat ambavyo ameliimba, unafananisha na ngoma ile ya Api ambayo inaitwa Watu Fake.
Mm. Ndio. Mm. Watu fake, yes.
Yeah. Yaani jinsi ambavyo inaanza unaisikia kabisa, mbona kama hii Watu Fake remix.
Midondoko ile, midondoko ile ile.
Midondoko ile ile jinsi alivyo kama Api, sijui inaweza kawa ni watu ambao waliwasiliana. Tusijaji sana.
Maybe mwenye majibu sahihi anaweza ni Siena.
Ni Siena.
Yes.
Ngoja mimi nimrukie wani hapa ili tuweze kufahamu kipi haswa ambacho kinamtofautisha kwanza yeye na wasanii wengine, lakini pia tufahamu ni namna gani ambavyo anashirikiana na wasanii wenzake.
Ndio.
Yupo kwenye line, simu inaita. Halo,
No,
habari ya uzima?
salama tu, sijui wewe.
Mimi ni njema, naitwa Magozi kutoka Kayungilo Media.
Ah, okay.
Yes, nazungumza na Siena.
Eh, bila shaka.
Hongera sana kwa ngoma ambazo unaziachia, of course ni track ambazo zinafanya vizuri sana mtaani.
Asante, asante, nashukuru.
Yes, tunatamani kufahamu hivi experience ya kutoa ngoma kali hivi imeanza hivi karibuni au kuanzia mwanzo unavyoanza, na pengine zile ngoma ambazo ulizitoa mwanzoni una uwezo wa kuzisikiliza sasa hivi?
Na mimi ngoma zangu kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho naweza kuzisikiliza kwa sababu nilikuwa naachia ngoma kali. Ngoma ya kwanza ni hivyo tu zikipata sikio.
Okay. Maana kuna wasanii wengine hawawezi kabisa kujisikiliza zile ngoma zao za awali. Nikahisi kwamba na Siena pengine hawezi kujisikiliza ngoma yake ya kwanza kabisa kuitoa.
Hapana, mimi ngoma yangu ya kwanza kabisa ukiingia YouTube inaitwa Unanionea.
Okay.
Ni ngoma ambayo napenda kuisikiliza mpaka kesho.
Ni ngoma ambayo ndo ya kwanza na ndo ambayo ilikupa shout nyingi kuhakikisha kwamba inakusogeza sehemu.
Ya kwanza na ngoma ambayo napenda kuisikiliza ni hiyo, kwa sababu nilifanya mradi niachie.
Okay.
Kweli nimetoa ngoma kali, japo sikuwa nafikiri lakini leo naenda kutoa ngoma kali.
Yes. Sasa nilitaka pia kujua ngoma ya Kiisha ni ngoma fulani ambayo of course mimi napenda sana kuisikiliza haswa ninaporudi nyumbani jioni nikiwa na familia yangu na naisikiliza sana.
Ndio.
Sasa idea ya ngoma ilikuwaje? Au pengine yalikotokea yale ambayo yamesikika mule ndani ndio ukaona okay, ngoja niachie hii Yakiisha.
Hapana, in fact ya Kisha ilikuwa ni vibe tu ya beat. Hivyo ilikuwa na vibe ya beat, then kuna mtu alinipigia video call tukawa tunaongea. Tulivyokuwa tunaongea ile video call, nikamtania, nikamtania, nikamwambia "Ah, mwanangu sasa hivi unanitenga au ndo yameisha nini?" Akacheka sana. Sasa miguu nilikuwa nasikiza beat ndo nikapata idea ya Kisha hapo hapo, lakini sio kwamba ni this story kutoka hivyo.
Ah, okay. Humu ndani humu tumesikia kama Liza amehusika kwenye kufanya mixing. Haikukupa ugumu wowote kumpata Liza?
Hapana, kwa sababu tushafanya naye kazi nyuma. So time ilikuwa ni rahisi tu.
Okay.
Yeah.
Aha. Lakini pia ngoma kama jinsi ambavyo ukisikiliza mwanzoni inavyoanza
Yes.
haipishani sana na ngoma ya Api Watu Feki. Pengine kuna chochote ambacho ulizungumza na Api mpaka ikapelekea wewe kutengeneza, au ni biti tu ambalo ulilipata likiwa lina melody kama jinsi ambavyo linasikika biti la Api?
Kwanza kabisa sikufikiria hicho kitu mpaka yani wewe unavyoniambia hapa ndo naamini.
Ndio unaanza kujiuliza uliza mara mbili mbili.
Lakini producer yeye idea yake ilikuwa ni wimbo ule wa Bianca Unaitwa.
Yeah, yes.
Sasa nataka tufanye mixtape kama hii hapa. So alivyofanya alikuwa anachukulia type ya Bianca pia.
Ah.
Kwa hiyo nikamtumia beat nikasikiliza, nikashare, tukahifadhi.
Ah, okay. Sasa jinsi ambavyo ngoma imetoka na kile ambacho ulikuwa unatarajia pengine kimeenda tofauti. Kwako haijakustua kidogo wala haijakusheki?
Kimsingi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiangalia Yakiisha ni wimbo Yangu vizuri tofauti na za nyuma. Japo sio kwa ukubwa ambao nilikuwa nautarajia, lakini imefanya vizuri tofauti na za nyuma.
Okay. I see.
So naweza kusema tu namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo nilipofikia, kwa sababu naamini yeye ndo alipanga ifike mpaka hapo. Endelea kufanya vizuri.
Ya, hivi ngoma ya Nataka Tena mule ndani bwana umezungumza mambo mengi sana. Natamani kujua pia ilikuwaje ukawa umesema nataka tena. Pengine ilikuwa ni kitu fulani ambacho umeonjeshwa na kikakuzidia utamu, alafu ndo ukaona kwamba okay, mimi nataka tena.
Kwanza Nataka Tena ni idea ambayo Kontawa ndo alitoa, kwa sababu mimi siku nimeenda studio na Kontawa nilikuwa na idea nyingine kabisa.
Ah, okay.
Ambayo lengo ilikuwa ni pesa na mapenzi, yaani vile kama huna pesa hatuwezi kuwa na mapenzi, kama huna pesa hatuwezi kuwa mapenzi, something like that. Hiyo ilikuwa idea yangu.
Ah, okay.
Lakini tulipofika studio Kontawa akawa ametoa hiyo idea ya Nataka Tena. So ni idea ya Kontawa.
Okay. Na wakati unamwandaa Kontawa sasa kwenda kufanya hiyo ngoma, pengine mlipofika studio akabadilisha mawazo, haikukutoa kwenye mudi?
Hapana, haikunitoa kwenye mood kwa sababu mimi ni msanii unajua. Kwa muda wowote, wazo lolote naweza kulifanyia kazi, haijalishi una mood gani.
Ah, okay.
Kwa mfano mimi most of nyimbo zangu za kulia nyingi huwaga naimba nikiwa nakuwa na furaha.
Yes.
Kuna muda siku nina furaha lakini inakuja biti ya kusikitisha, basi mood ina change, naandika nyimbo ya kusikitika na mtu anahisi labda kama nimeumizwa au nini, kumbe hapana.
Ni motion tu.
Ni emotion tu, kwa sababu nishakuwa msanii, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya hivyo.
Okay. Tunawaza tutarajie mangoma makali zaidi ukiwa na wasanii wengine wakubwa kama kina Zuchu, kina Nandy, au kwako imekaaje hiyo?
Ya, vyote vinawezekana kwa sababu mimi na management yangu tunapambana kuona jinsi gani tunapata collab zingine na wasanii wakubwa kupata exposure zaidi.
Okay.
Ya, so, anaweza kukua.
Wasanii wengi wamekuwa wakilalamikia management kwamba sometimes inawa break down. Sasa kwako wewe imekaaje, management inafanya kile ambacho kinastahili kufanywa?
Yaani mimi ninachokiona kwa macho yangu ni kwamba management yangu inafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunafika tunapotarajia kufika. So sina binafsi zote kwao kwa sababu wananisaidia, tunapambana kwa pamoja na naona hustle zao wanavyopambana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo linaenda.
Ya mambo yanaenda.
Pengine tutarajie kuna mingoma mingine ambayo umeiandaa kwa ajili ya Watanzania kuendelea kuenjoy mziki wako mzuri.
Ya, nyingi sana. As for now pia naenda studio. Pia natengeneza nyimbo nyingine. Hivyo nyimbo ni nyingi, itakuwa ni kuchagua tu ipi ianze, ipi isubiri. Hivyo.
Hivi ngoma gani ambayo ilitumia gharama kubwa sana mpaka ukawa unawaza yani haupati majibu namna gani ya kuirelease?
Ngoma ambayo ilitumia gharama kubwa sana, kuna Tunakiwasha ile na Kusa.
Okay.
Alafu kuna nini tena? Kuna Nataka Tena pia na Kontawa kwa sababu ya kushuti nini, gharama zilikuwa nyingi. Mpango wangu wa kwanza kabisa ambao watu walikuwa hatujui chochote kuhusiana na muziki, hatujui game ikoje.
Okay.
Kwa hiyo hivyo tukawa tunapiga hela sana sehemu nyingi nyingi hivyo.
Momenti gani ambayo unaikumbuka hauwezi kuisahau kwenye nyimbo ambayo umemshirikisha Kusa?
Moment ambayo sitasahau
Yes.
Hapana, kila kitu kilikuwa kimeenda tu sawa, isipokuwa ilipofika muda wa kuachia akawa post, yani hivyo.
Kuna momenti fulani naikumbuka mlikuwa mnapanda ngazi akakushika bega.
Ikawa
Alikuwa anakuambia kitu gani Kusa?
pale alikuwa ananiambia tu, "Ah, dogo pambana, unajua ni kwamba tulikuwa tunaongea vitu tofauti na kushoot sasa."
Ah, okay.
Yes, alikuwa ananiambia unajua
Hakukuwa na mazungumzo mengine ya ziada.
Hapana.
Kweli?
Hakukuwa, yaani sio kama watu wanakuwa wanafikiria kwamba kila msanii akifanya collab mwanamke na mwanaume lazima kuna kitu kitatokea, no. Inategemea situation ambazo wenyewe mnakuwa. Mimi naamini yani hata wewe pia hauwezi tu from nowhere ukamkuta mdada ukaanza kumwambia hivi na hivi. Lazima kuna mazingira labda yatakupush.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa kikazi, tukamaliza kazi, kila mtu akaondoka kwake.
Ah, okay, sawa.
Kwa
Ni Naona pia mfano collab ambayo imeifanya au remix ambayo imefanywa na Mbosso pamoja na Yami imesababisha kuleta mahusiano ndani yao. Sasa nikawa najiuliza pengine Siena isije ikatokea kama iliyotokea kwa Mbosso, Kusa kama amejiweka katikati.
Hapana, mimi kwanza nafanyaga kazi zangu very professional. Na huwaga yani nasemaga tangu mwanzo kwamba hii ni kazi, tutafanya kazi tutamaliza. And namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu meneja wangu muda mwingi anakuwaga na mimi.
Ah, okay.
So, yani ile hata tukienda kushoot anakuwaga na mimi, tukienda wapi studio mara nyingi anaweza kama ameenda. Pia hata nisipoenda naye studio huwa naenda studio ambayo najua tuna misingi ile ya kazi.
Okay.
Fanya kazi tutamaliza, tuondoke. Kwa vitu ambavyo vinakuwaga vile vya japo ile kibinadamu njia anaweza katokea mtu akakuelezea hisia zake ukamwambia bwana sifikirii hivyo unavyofikiria.
Mm.
Na hizo akaendelea na maisha mengine, maisha yakaendelea. So mimi sionagi kama hizo ni changamoto. Pia kama ikitokea nimependana na mtu ni kwa sababu tu labda imetokea, so ikikaza ndio itasababisha nisiendelee naye.
Mm.
Haiwezi kutokea kitu chochote.
Natamani kufahamu hivi shemeji yupo au ndo hayupo?
Yupo.
Watu waanze kusikiliza huko, watafute jimbo.
Hawezi kukosekana.
Yupo
Ndio.
bwana, hebu mpe shout out sana hapo.
Haya, nitamsalimia japo siko naye hapa sasa hivi.
Ah, okay, unaweza ukatuambia labda tumfahamu.
Ah, hapana.
Eh?
Sawa, hapana.
Tumfahamu bwana, au ni sije ikawa ni Kontawa.
Hapana. Hapana, brother wangu tunaheshimiana sana.
Okay.
Yeah. Sio mtu ambaye anajulikana na sio mtu ambaye anafanana watu watakuja kujulikana.
Pengine Okay.
Ndio maana sitaki kumtaja. Ndio.
Hivi wasanii wakubwa wanalalamikiwa sana na wasanii wadogo wadogo kwamba wanawasababisha wa breakdown. Kwako wewe una comment gani kuhusiana na jambo hilo?
Mimi kwanza ninachokiamini ni kwamba unajua sometimes unaweza kaona mtu labda hakusaidii au afanye nini, lakini huwezi kujua historical background yake, yeye alipitia vitu gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwingine labda anaona kwamba mimi nilipitia ugumu kutoka, kwa nini na mimi nifanye ni mtu tu kiharaka haraka, acha na yeye apambane ili ajue uchungu atakapofikia nilipofikia mimi, ni kwa sababu gani nilikuwa hivyo.
Okay. Mm. Mm.
Lakini pia cha pili ni ratiba za mtu. Sometimes unaweza kuta na yeye pia ana ratiba zake.
Ah, okay.
Kwa hiyo lazima atajizingatia yeye kuliko anavyomzingatia mtu mwingine.
Yeah, sure.
Mfano hata wewe labda ukiwa na shilingi 10,000 hapa sasa hivi, alafu mtu akakwambia dah, nimekwama, naomba unisaidie shilingi 8,000.
Mm. Mm.
Ukipiga mahesabu yako unaona kwenye lango haitoboi, lazima utamwambia kwamba nini, hapana, sina, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mimi hicho kitu na compare na wasanii wengine wakubwa pia. Kwa hiyo unaweza kuta labda na yeye ana ratiba zake na yeye anataka kupush muziki wake ufike mbali.
Mm.
Unapokuwa unamletea ile ratiba yako pale katikati inakuwa ni ngumu kidogo kukusaidia kwa sababu na yeye pia
Mm.
anataka kufika sehemu fulani, au saa nyingine haamini katika wewe, kwa sababu unajua sio kila mtu anaweza akaamini katika kipaji chako.
Yes.
Wewe unaweza kaniona mimi mkali, lakini mwingine akaniona ni wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nikampelekea ngoma yangu akasikiza akaona hii mbona ya kawaida sana.
Mm.
Kaenda akakunja, labda siku akaja akaona umetoa kitu kikali akakwambia yes, hii ni kali, akakusupport. So ni hivyo, mimi naamini kwamba sio kwamba baba anakunja, ila labda ana ratiba zake nyingine au muda wako kufika.
Mm.
Mwenyezi Mungu akiachilia, unakuta kila kitu kinaenda vile ambavyo unatamani kiende.
Okay, hivi role model wako ni nani kwenye muziki?
Role model wangu ni mdada mmoja hivi anaitwa Fauzia.
Faudhia.
Yeah.
Yeye yupo pia Dar es Salaam.
Hapana, ni Mwarabu mmoja hivi anafanya muziki Pakistani.
Ah, okay.
Namwangalia sana. Ila Kitanzania wasanii wengi nawaangalia tangu zamani, kina DJB, kina Nandy,
Mm. Mm.
sana Zuchu, na jifunza funza vitu vyao, movements zao, vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini my role model ni Fauzia anaitwa.
Ah, okay. Hivi kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa msanii Zuchu?
Zuchu ni msanii ambaye hajarelax, yani harelax.
Okay.
Anaamini kila siku anatakiwa kutoa kitu tofauti na kitu bora.
Okay.
Pia ni mpambanaji sana, yani tofauti na kwamba yupo kwenye lebo kubwa, kila siku anajitahidi kufanya vitu vikubwa ili kudhihirisha kwamba hajafika pale kwa bahati mbaya.
Mm.
Ndio hicho kitu
Okay.
Na vipi kwa Nandy, imekaaje?
Nandy ananivutia na vitu vingi, kwamba Nandy ana balance familia, unajua sio kitu kidogo.
Mm.
Ana familia na bado kwenye muziki anafanya vizuri, kwenye familia yake pia anafanya vizuri, analea vizuri, bado ana manage msanii, ana manage vizuri, so anani-inspire pia na yeye.
Okay. Ah, okay. Pengine watu wakutafuteje kwenye mitandao yako ya kijamii tukianza na Instagram?
Instagram she is Siena, YouTube natumia Siena, Spotify Call Me Siena, Audiomack Siena, Tidal Siena, hadi Shazam Siena, yani kwenye platform zote zilizobaki ni Siena, Siena, Siena.
Okay. Ah, isipokuwa Instagram.
Kasoro Instagram tu natumia she is Siena.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, basi mi natamani uambie chochote ambacho unatamani kuambia wanaotusikiliza hivi sasa, lakini pia wanaotutizama.
Okay, nachoweza kuambia ni kwamba mimi ni msanii mdogo na kwanza naanza, so naomba support yao.
Okay.
Inahitaji support yao kuliko kitu chochote ili kuweza kufikia pale ambapo tunatarajia kufika. Kingine ni kwamba wajiandae kwa kazi nzuri zaidi ya hizi ambazo tumefanyia.
Mm.
Tatu na mwisho, napenda kukushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii kuweza kusikika, kwa sababu bila wewe wasingeweza kunisikia hao ambao umenipa nafasi kunisikia.
Okay. Mm.
So asanteni sana na mendelee kusupport muziki wetu kwa sababu ndio kitu ambacho kitatusababisha sisi kufika pale ambapo tunatarajia kufika.
Okay, basi mi nakushukuru sana kwa time yako pia. Nikutakie jioni njema.
Asanteni pia na jioni njema, mbarikiwe.
Shukran sana. Yes, mtazamaji, nilikuwa napiga story na Siena. Nafikiri umeweza kumsikiliza vizuri pia. Kitu ambacho nimenoti kwa Siena ni kwamba ni msanii ambaye anajiamini, ana uwezo kufanya kitu kizuri.
Sahihi.
Na of course kwa vitu ambavyo anavifanya, naamini ataendelea kufanya vizuri zaidi.
Ni sahihi kabisa.
Yes, sasa wewe sijui niliona kama una neno la kusema wakati Siena anazungumza kuna
Ulisema
nikajikuta nimemaliza.
lile kumbato lile, kama vipi ile kumbato wewe nakusa, yes.
Ah, kumbe ya, unajua kuna moment fulani naziona kwa Siena kama Kusa alikuwa amemkumbatia fulani hivi, alafu nikawa najiuliza Aunty Ezekiel ya kuona au ndo aliona afu bwana kazini.
Yeah. Hapana, lakini kwa moment za kikazi kashakwambia.
Sawa, hizi moment za kikazi kwa Siena na Kusa.
Yes.
Lakini kulikuwa kuna moment za kikazi kati ya Barnaba na Yami. Lakini hiyo moment ya Barnaba na Yami, zile picha zilileta gumzo mtandaoni, lakini pia kwenye familia.
Zile picha za Barnaba na Yami ilikuwa ni kwa ajili ya kupush ngoma.
Mm. Okay.
Ngoma iende. Unajua wasanii wetu hao huwa lazima watengeneze drama kidogo ili mambo yakae sawa.
Mapokeo.
Kwa Kiswahili fasaha wanasema promotion. Hiyo ni miongoni mwa kusema ni promotion au kuipromote ngoma ili iende sokoni, isogee sehemu.
Mm. Okay. Isogee sehemu. Kwa hiyo hapa tutarajie kwamba Siena na yeye anaweza akatengeneza kitu ambacho kikawa masikioni mwa watu wanakizungumzia, ili tu wawe na mapokeo mazuri kwenda kukipokea kile ambacho anaenda kukitoa.
Mimi naweza nikasema hapana, kwa sababu kila mtu anakuwa na mentality yake jinsi ya kupromote kazi yake.
Mm. Okay.
Kuna wengine maybe lazima atengeneze scandals au vipi scandals, lakini kuna watu wengine wana namna yao ya kupush.
Mm. Mm.
Wengine labda kama ulivyokuwa unaona Siena hivi karibuni alikuwa anafanya kama tours ya media.
Yes, yes.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia ya kuipush ngoma iende.
Yeah, sure. Basi mi nafikiri mpaka hapa sina la ziada zaidi tu ya kuendelea kuwashukuru watazamaji wote ambao mmeendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Mimi naitwa Magozi, nilikuwa na brother Kayungilo, Mr. Dominic ambaye tulikuwa naye humu ndani, lakini pia nyuma ya kamera ni Hajla Abduli ambaye anaendelea kutufanya tuonekane vizuri kabisa. Lakini pia nawakumbusha kwamba tarehe 28 mwezi wa 7 huu mwaka 2024 katika viwanja vya 88 jijini Dodoma, Tanzania, maonyesho ya 88 ya kitaifa yanafanyikia pale. Tembelea banda la Suma JKT ili uweze kufahamu mengi, lakini pia kuna bidhaa mbalimbali ambazo ukifika pale utaenjoy uwepo wako pale kwenye banda la Suma JKT ambalo litakuwepo kwenye maonyesho ya 88. Lakini pia kubwa zaidi ni maji ya Uhuru Peak Drinking Water, ndio maji pekee ambayo yanaendelea kukufanya uendelee kukata kiu yako. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa mawakala wa maji haya, Pengine unaweza ukawacheki kupitia nambari zao za simu ambazo ni 07 69 74 0744, lakini pia nyingine anakupa Mr.
0718 98 89 35.
0718 98 89 35. Hiyo ndio nambari ya simu ambayo una uwezo wa kumpigia na akapokea mwenyewe muhusika ambaye atakupa maelekezo ya kuwa wakala wa maji, lakini pia unapohitaji maji yoyote yale, aina yoyote. Maji yetu bwana yanaanzia milizi 350, si ndio?
50.
Yanaenda mpaka lita 18 kwa gharama nafuu, mkoa wowote.
Mpaka lita 18. Yes. Maji ya kizalendo.
Maji ya kizalendo, Uhuru Peak Drinking Water. Mimi ni Magozi, ukipita pale Instagram usisahau kunifollow, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Kayungilo Media. Ukifika pale tu follow, like, share na washikaji zako, lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi ni Magozi, hii ni STORYZATOWN na hapa ni Kayungilo.